Ndugu David Vargas Sanga amepata kura 259.
Aliingia vipi? Kwa hiyo ninaweza nikasema uchaguzi ni batili kwa sababu hata waliokuwa wanagombea hawakuwa na sifa. Ili uwe na sifa ya kugombea ni lazima uwe ni mtu unayetokana na taasisi ile. Ili leo hii mimi nigombee Chadema ni lazima niwe mwanachama wa Chadema. Kwa hiyo ili mtu agombee uwenyekiti wa bodaboda, uongozi wote wa bodaboda, ni lazima awe mwanachama wa bodaboda. Kwa hiyo mheshimiwa diwani wa kata ya Uwanja wa Ndege sidhani kama ni bodaboda. Leo hii hata tukimuuliza kijiwe chake au plate namba yake ya pikipiki anayotumia hawezi kutupa majibu sahihi. Kwa hiyo uchaguzi ule haukuwa batili kwa sababu ya baadhi ya watu waliingizwa mle ambao wakiwa hawana sifa hizo za bodaboda. Hata aliyemaliza muda wake ndugu Andrew Mwakalambo alishaondoka kwenye bodaboda miaka mingi akiwa na kina mheshimiwa Uwezo diwani wa kata Kawajense. Wale walikuwa bodaboda wa miaka mingi wanaopaki pale Mnalani, lakini kwa sasa walishajiondoa, wako na shughuli zingine za machimbo na nini na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa natamani sana bodaboda wakisema wanajikita kwenye uchaguzi wa bodaboda, basi waangalie wale wanachama halali, na ikiwezekana wapite kila kijiwe, wasajili wanachama, wawe na idadi rasmi ya wanachama mkoa mzima mpaka vijijini huko, kwa sababu huu uchaguzi mimi nahisi umefanywa tu na bodaboda wa hapa mjini. Watu wa Inyonga huko, watu wa Mlele huko, watu wa Tanganyika huko, watu wa Kavuu, sidhani kama waliweza kushirikishwa vizuri na wakashiriki uchaguzi huu. Kwa hiyo ndugu mwandishi, niseme uchaguzi huu ulikuwa batili, haukufata taratibu zote, sababu ni mfumo ambao ulikuwa umeshatokea huko nyuma wakilelewa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninaweza nikasema waliingizwa kinyemera na kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tumeona mara nyingi zinapokuja shughuli zinazohitaji bodaboda, upande wa Chama cha Mapinduzi kwa inakuwa rahisi sana kuwatumia bodaboda, lakini inapokuja swala la sisi vyama vya upinzani kuwahitaji bodaboda kwenye shughuli zetu tunakataliwa. Kwa hiyo tunaona ni wanajificha kwenye mwamvuli wa mwenyekiti au kwenye mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana wanapenyeza watu wao pale ili inapofikia hatua kama ile waweze kuwatumia kwa maslahi yao. Kwa hiyo mimi niseme jambo hili lilikuwa limepikwa sana kichama, na hasa Chama cha Mapinduzi ndio walikuwa wamelipika hili jambo ili waweze kuhodhi uchaguzi ule na kupachika watu wao.
Kwa majina naitwa Isaac Daniel Joseph, ni mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Katavi. Mwenyekiti wa UVCCM yule ni mwenyekiti wa vijana CCM wilaya ya Mpanda. Na sisi tupo ndani ya wilaya yake, sisi ni vijana wake. Pale haichaguliwi itikadi ya chama chochote, ai mtu yoyote yule, dini yoyote ile, awe Muislamu, Mkristo, awe ACT Wazalendo, awe Chadema, awe nani, pale wanasikiliza kila mtu. Kwa hiyo sisi kama vijana tupo chini ya himaya yake, na sisi ndio tulipendekeza na au tulimuomba aje atusimamie na kutupa mwongozo ambao yeye atupa miongozo kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi, na tukafanya hivyo pande zote mbili, tulikubaliana na tukafikia mwafaka huo wa kufanya uchaguzi. Mimi naamini wote walikuwa ni bodaboda, kwa sababu kwa mtu anayejitambua hawezi kuja kushiriki kitu ambacho hakimuhusu. Otherwise kama alipewa pesa na watu binafsi, ishara alikula, lakini mimi naamini walioingia wote ni bodaboda. Nadhani swala la katiba sio swala dogo, kwa sababu katiba ndio muhimili. Kwa hiyo ni swala ambalo litachukua muda kidogo, lakini ndani ya mwezi huu na imani mambo yatakuwa yameenda vizuri. Tayari tutaitana kamati, tume ya uchaguzi iliyopita na viongozi tuliochaguliwa wote, tutakaa tutachakata, na then tutawaita bodaboda wote. Tunaweza tukatafuta mwanasheria akatutengenezea rasimu ya katiba, pia akatuletea, akishatuletea katiba atasoma katiba rasimu hiyo kwa wajumbe. Pia tutaona wajumbe watapendekeza nini, kwamba nini kiongezwe, nini kipunguzwe, ili kurahisisha kazi hiyo iende kwa uharaka kuliko kusikiliza maoni ya wajumbe wote pasipokuwa na rasimu ya katiba.